Bwana Mzaramo, vipi?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Fresh kwema?
Ah, kwema.
Naona unawasili Morogoro kwa treni ya umeme.
Eh bwana, tumewasili kwa treni ya umeme. Ah, lakini baadhi ya ndugu zetu wengine wanakuja, kuna kosta zaidi ya 4 zinakuja hapa. Wale waliokosa treni wamechukua kosta wanakuja hapa. Ah, hiyo inamaanisha ukubwa wa Simba ukoje.
Kwa namna ulivyoona sasa maandalizi na shamra shamra hizi ambazo zinaonekana hapa club kwenye station ya Morogoro, unaonaje hamasa hizi kwa wana Morogoro, kosta za kutosha?
Huu ndio ukubwa wa Simba, huu ndio ukubwa wa Simba tunachokiona. Tunashindwa hata hatujajua kweli tutakiona kitu kama hiki, lakini tunakiona kitu kikubwa. Mashabiki wa Simba lakini na wana Simba wenyewe kujazana na kwenda kuiangalia Simba yao, lakini kuja kuisapoti Simba yao, kuanza kilele cha wiki ya Simba Day, lakini uzinduzi mkubwa wa jezi yetu ambayo tunaenda kufanya huko mbugani.
Bwana, hii ni wana nyingine tena, Simba wanafanya tukio la kitalii kwa kuzindua jezi kwenye mbuga ya wanyama. Awali msimu uliopita walifanya mlima Kilimanjaro. Hii mnaionaje mashabiki?
Ah, ni jambo zuri, ni jambo zuri, na siku zote vitu vikubwa hufanywa na Simba na si timu nyingine. Simba wanaanza alafu wengine wanatafuta njia ya kubadilisha kidogo, lakini wanaiga vile vile kama inavyokuwa. Kwa hiyo ni jambo la kifahari, ni ubunifu mkubwa kwenye klabu ya Simba, na wana Simba wameitika. Wana Simba wa Morogoro naona wamejaa kama hivi, wametusubiria, wametupokea, lakini na hakika mpaka kufikia hapo baadaye kwenda zetu huko balaa litakuwa zito, kwa sababu kosta ziko njiani zinakuja, zikija kuungana na hizi balaa sio la kitoto. Kiukweli Simba inatutoa machozi, furaha na nini, na usajili tuliofanya, nina hakika tunaenda kufanya makubwa kabisa, kwa sababu tunasema ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela,
Lakini hapo hapo Mwindi kasema taruka itoke tokubijanu, mtu akichukua yako na wewe iba yake, akamalizia bonchodi kudadadeki.
au sio?
Kwa hiyo balaa zito, watu watatafutana mwaka huu.
Hatari sana.
Timu nzuri, wachezaji wana morali, wako vizuri, usajili umefanywa vizuri, Mo Dewji amerudi, kwa hiyo ubaya tutaufanya.
Mambo ni mengi na mambo ni mazuri.
Mambo ni mengi na mambo ni mazuri kama unavyomuona.
Usajili kwa jumla ulivyoutazama umeanza kulipa kwa mechi za kirafiki. Simba imeshinda goli 3-0. Jean Charles kafunga goli 2. Hii unaona ni mwanga mzuri kwake?
Ah, sio uzuri kwake, anajua alichokuja kukifanya Simba. Ndoto zake ni kuchezea klabu kubwa inayofanya vizuri mashindano ya kimataifa Simba. Ah, kwenye Simba ukiuliza kote huko, Simba ndio inayojulikana Tanzania, ndio klabu bora inayofanya vizuri kimataifa. Hakuna mtu anayokataa. Hata ukienda nje ya nchi Simba inajulikana. Na yote kujulikana ni kusikia ile kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo ile imepata exposure kubwa, watu kuamini kwamba kweli Simba iko vizuri. Unashangaa bingwa wa kule anaenda anatufunga 5, lakini akija kwenye dimba la kwa Mkapa pale tunaita kaburi, lazima tutamfukia yoyote anayekuja. Ndio maana siku zote nakuwa natumia kauli mbiu, nasema Wanyakyusa wanasema kuno kwa kukaja, kuisanmiena kubuja kitali. Sie pale nyumbani wakija na nguo zao wanaondoka uchi, na nyie mashahidi mnawaona.
Asante sana bwana. Naam bwana, huyo ni Mzaramo akiwa amezungumza kuhusiana na namna ambavyo wamejipanga mashabiki na furaha walionayo kuelekea siku ya Simba Day, lakini na msimu mzima kwa ujumla. Mimi naitwa Mesto Eliud, tumewasili Morogoro, nipo na Mapunda Israeli ambaye anakupa picha nzuri kabisa kutoka hapa Morogoro.
KM Online TV.